Zako ambazo umenionyesha nakukubali. Nafikiri kwamba tutakuwa tuko pamoja tu fresh yani. Wakati ile juzi ulinifurahisha sana tu pale uwanja wa ndege. Usijali, tuko pamoja. Kama vile wanakufananisha na Giraffe Hotel.
Yeah. Kweli yani giraffe. Kweli.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Pishe bwana tiketi.
Asante.
Mambo vipi? Ilikuwa kama bahati kukutana tena.
Kweli, umeshawahi kuniona?
Giraffe Hotel huko umeenda kuogelea na kule swimming pool.
Yeah, lakini ukweli sana mara nyingi huwa nakuwa sijaelewa. Okay.
Karibu sana.
Asante.
Pata kinywaji.
Asante. Naomba radio.
Ndio. Huyu hapa ni rafiki yangu.
Ah. Nashukuru kufahamu.
Mimi sijui nakupenda sana. Sijajua kwamba labda
Huyo ni nani na anafanya nini hapa?
hapa maswali gani kuulizana bayo.
Maswali gani? Wewe unanijibu mimi maswali gani? Nakuuliza huyu ni nani na anafanya nini, unaniuliza maswali gani?
Sija tu ameamua kufika hapa, amekaa anapata kinywaji, kuna tatizo kuhusu hilo?
Ndio mkae staili hii. Eti dada, hii ni staili ya wateja kukaa staili hii kabisa. Ha?
Kwani shida ni nini?
Wateja gani wanaokaa hivi? Kwani wewe dada, hujui kama huyu ni mume wa mtu? Ufahamu kama ni mume wa mtu nakuuliza?
Hayo sio mazungumzo ya kuzungumzia hapa. Tuongelee nje.
Nje. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe naongea na wewe.
Sikia.
Kama ulikuwa hujui kama huyu ni mume wa mtu, sasa ndo nakupa taarifa kwamba huyu ni mume wa mtu, sawa eh? Umesikia?
Twende nje kiasi, tunaomba twende nje.
Shida nisikilize. Basi kama ulikuwa ufahamu kama huyu ni mume wangu, nakupa taarifa. This is my husband. So please muache.
Okay. Sawa, naomba basi tuongelee.
Sawa?
Kwani kama sababu ndio kusababisha watu
Hebu niachie. Kwa nini simwambie? Eh?
sasa imekuwa vurugu.
Kwa nini unamtetea? Nani yako huyu?
Huko nje basi please.
Mtizame kwanza. Wewe huoni aibu, eh? Hebu niache, huoni aibu nakwambia.
Naomba tuende tuongelee huko nje. Acha hasira basi mke wangu.
Ah.
Mbona napenda kuja lakini wewe.
Bwana mimi sitaki
Hebu twende. Hapa usije tuende huko nyumbani.
sijui utanieleza nini leo.
Kimewaka.
Wow.
Samahani, naomba unisindikize tu hapo nje, maana nimeshaogopa hapa, yule mwanamke mkali nahisi kama atarudi tena akajisikia. Naomba tu nipite hapo nje chukue.
Sawa sawa.
Angalia. Sisi hatuhitaji roho yako. Lakini ukiwa mkaidi vile vile tukubalikia tutabadilia muda wote. Tunaweza tukamwaga damu yako dakika 0. Unasikia? Hebu tuambie ukweli basi kwamba unaweza kufahamu lolote ile kupitia kwa wewe mshikaji. Kwa hiyo kutuambia wewe 1 2 3 kwa tumeelewa.
Sifahamu chochote.
Ufahamu nini?
Kweli sifahamu chochote.
Wewe usidanganye sisi bwana. Hebu tuambie ukweli.
Kweli sifahamu chochote kabisa.
Listen. Hivi sisi tunahitaji 1 2 3 mpaka 5 kupitia kwa mshikaji. Nia yetu ni moja. Hebu tuambie yule mshikaji ana rasilimali ngapi hapa town?
Kweli sijui chochote.
Babu, unamchelewesha huyu vipi?
Kweli sifahamu chochote.
Listen mama. Sasa akawa anafahamu chochote kile, dodoa akatupa chap chap.
Sifahamu kabisa.
Sikia.
Kweli sifahamu chochote kabisa.
Alomba kuliko nakuelewa. Hebu tuambie ukweli.
Kweli sifahamu kabisa.
Kwa hiyo unahitaji ukweli.
Mume wangu,
Ya mami.
kuna kitu nataka kukuuliza.
Uliza.
Hivi yule msichana aliyokutana naye siku zile ni nani yako?
Unazungumzia siku zile pale club?
Yeah.
Oh. Wale wanawake waga mara nyingi ndio jinsi walivyo. Labda nia yao kubwa ni kutaka tu kujua kwamba huyu mtu kaingia hapa na yuko na nani. Lakini sidhani kama yule mimi naweza kuwa na mahusiano naye kimapenzi, mke wangu. Lazima uniamini kuhusu hilo.
Kwa sababu wewe huwezi, kwani mimi na yule tuna utofauti gani? Ha? Mimi na yeye tunafanana? Hatufanani hata kidogo. Nilishangaa, yani unakuwa na urafiki na wasichana wasioeleweka. Kwa nini? Yeah? Au hutaki nikuzalie watoto?
No, napenda uzae na mimi watoto wengi tu. Sikiza Sharon. Wewe hapo labda tu ni kwa sababu tu ya upendo na nini, lakini sidhani kama mimi nilikuwa na nia mbaya na yule msichana. Wala siwezi kusema najihusisha naye kimapenzi yoyote yale. Hofu yako tu, mimi nakupenda sana mke wangu.
Nashukuru kusikia hivyo mume wangu.
Yeah.
Na unajua nimepata bahati kumpata pia mwanaume anayenipenda, anayenijali, anayenisikiliza kwa kila kitu ninachokitaka.
Kweli. Yep.
I'm proud of you.
Nafurahi kusikia hilo mke wangu.
Really?
Sharon mke wangu. Na mipango mingi bado na wewe.
Najua.
Ya, kiasi kwamba hata mimi naomba tuvumiliane. Tuvumiliane tu kwa sababu hata mimi sitaona raha kama nitakuwa natoka labda naenda kwenye starehe niko peke yangu. Kwa hofu tu ya kuona kwamba wewe endapo tuko pamoja, akitokea mwanamke labda tu akashoboka, wewe ukamind. Sasa tunakuwa tunakosa vitu kama hivyo. Au sio? Nitakuwa nakuacha nyumbani, mwisho wa siku mimi natoka na mwanamke mwingine kwa sababu utakuwa una disturb, mimi sipendi. Kwa hiyo please, I promise kwamba hilo halitakaa litokee tena.
Kweli?
Sure.
I love you.
Love you too, mami.
Tuendelee.
Ndo kama nilivyokuambia, yaani mnaona kama vile ni bahati pia Mungu kutukaribisha, huwezi jua. Nakupenda, maisha yetu pamoja.
Hata mimi yani najihisi mwenye bahati sana kukutana na mtu kama wewe.
Ndio. Mimi najisikia fresh kwa sababu tuko pamoja na tunapendana. Naamini kwamba tuko pamoja. Mambo mengi tumeongea nafikiri ambayo labda ulikuwa unategemea naweza kukufanyia na hivyo hivyo vile itakavyokwenda pia. Kweli sio kupenda, penda. Shazi kabisa. Love you.
Alafu
Yeah.
Ni swali leo niombe.
Yep.
Kuna gari ile X6.
Yeah.
Mimi nalipenda sana.
Usijali. Mambo yote lazima nikufanyie sababu nakupenda sana Sonia. Pamoja na hivyo nilikuwa na safari ile next week na nikafikiri kwamba kukuambia kwa sababu uliniambia kwamba utakuwa uko busy. Nikawa nimeofu, lakini fresh kama tunaweza tukaenda na ukachagua hilo gari Dubai.
Ah?
Yeah, sure.
Dubai.
Yeah, Dubai.
Jamani.
Ili ujue unachukua rangi gani.
Ya mbaya. Wewe. Mbaya.
Yeah.
Come here, baby.
Oh.
Jamani.
Nimechoka. Pombe za leo nimezidisha mno. Si kawaida yangu. Mtani wewe.
Unajua chai.
Yeah, no.
Ningependa kujua jamani, mpenzi wangu anafanya nini mjini hapa.
Natumia hela. Kweli. Wewe shida yako ni hela, shida yako ni nini? Niambie. Mimi nakupenda, sisha.
Hivi hapa mjini unafanya biashara gani? Maana yani nakuona yani uko vizuri yani.
Oh, unataka biashara, unataka hela.
Ila nataka. Lakini lazima nijue unafanya biashara gani.
Ah, ni kweli. Biashara zipo. Mimi nakupenda bana, una wasiwasi gani?
Hata mimi nakupenda, ndio maana nataka nijue jamani mpenzi. Niambie basi.
Utajua tu. Utajua kama tuko pamoja. Usijali.
Jamani.
Tuendelee kufurahi.
Niambie basi.
Usijali, nitakwambia.
Kwa hiyo hutaki kuniambia, si ndio? Basi mimi naondoka.
Subiri, subiri. Kweli inashindikana bana, wakati mimi nakupenda.
Hata mimi nakupenda.
Ya, kwa nini naweza kuwa tayari kuambia kitu chochote kile?
Basi naomba uniambie.
Unafanya mambo ya kuumiza kichwa. Unajua mimi natokea wapi huko? Arusha, Arusha. Na hata hivyo ni katika tu ile maisha ya kawaida. Ikatokea tu katika mzunguko wa kimaisha kuwa na mahusiano tu ya kirafiki na nini. Kama bahati tu mzungu akanipelekeza, ikabidi tu nimalizane naye.
Lisa,
I'm very well. How are you?
so where you come from?
I've been at the police station for days.
Oh, shit.
What the hell happened, Lukumba? You run off and you left me.
Me, I don't know. Me, I'm running away, you see. So I don't know what is going on. So how about the police?
I don't know. They talk to me. I don't speak Swahili, remember?
Oh, yeah. So?
But what the hell happened?
I don't know. I can't explain this thing at all. If you want me to explain it, let's go inside.
Well, explain it to me here. What's inside?
Shit. Me, I'm going to take that something that hidden treasure.
You went to get the treasure?
Yeah.
Well, where is it?
Inside of my room.
Show me then.
Okay, let's go.
Come on.
Yeah.
Okay.
Yeah, don't worry.
Show me.
Okay, See ya.
Where is it?
Nafikiri ufike ndani ya eneo la tukio muda sio mrefu, kwa sababu tutahitajika kusafiri. Fanya hivyo. Nilikuwa na utaratibu wa safari yangu ya nje. Kama unavyojua, hapa sifanyi kazi za kubahatisha. Kuna kijana ataniletea mzigo.
Sijui naweza ondoka.
Haya, rudi tena. Acha pesa yote ile unaitaka kwenda kuiba. Hatuwezi kuruhusu yule mjinga akaondoka na ile pesa. Sawa?
Ndio boss.
Nataka ile pesa irudi hapa mara moja. Sawa?
Bila shaka boss, tutarudi sasa.
Nikachukua nikawa nimeondoka zangu.
Si sasa kumbe ushindwa kuniambia kitu kama hicho. Mbona kuwa jambo la kawaida tu.
Usilie sana. Usijali, nitakupa kila kitu unachohitaji.
Sonia. Hello. Sonia. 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 God. Paka Sonia. Sonia. Be careful. Nishakwambia kila kitu. Anyway, takalokuwa naliwe.
Haya, nipe mambo basi ya huko mtaani.
Shoga yangu, hata mapya hamna. Tunahangaika tu na maisha. Nashangaa we mtoto unang'aa huko nyumbani.
Sasa nitafanyeje? Mume wangu pesa anazo. Eh? Shida iko wapi? Sitoki mimi, yani natoka labda naenda Shoprite, nimerudi niko ndani. Nafanya nini tena kingine?
Hongera shoga yangu.
Ah, asante, mbona vya kawaida.
Haya, za hapa.
Za hapa sio njema sana. Kuna jambo tu dogo.
Jambo gani tena hilo shoga yangu?
Si unajua ndoa tena.
Umeanza. Kumbuka ndoa yako bado changa.
Nafahamu hilo rafiki yangu. Lakini mume wangu amebadilika. Amebadilika sana. Yaani totally simuelewi. Sijui amepatwa na nini. Sijui.
Shoga yangu, kabadilika kabadilikaje?
Yaani huwezi kuamini. Juzi tumetoka, naenda uani, narudi tu namkuta yuko na mwanamke. Nimekuta mapaja yameshikana hivi. Hivi inawezekana kweli eh?
Ni kweli au ni mfanyakazi mwenzie?
Kwani mimi tokea lini nikamsingizia mume wangu?
Kuwa na amani. Kaa tu chini, sisi ni watu wema.
Umekuja kunifanyia fujo? Hmm? Kwenye nyumba yangu unaingia tu unajisikia unaingia chooni hapa?
Wewe mwanamke, wewe. Funga mdomo wako, nitakukila miguu miwili sasa hivi nikupasue kichwa hicho. Unaongea ongea nini hapa?
Eh?
Ndio. Unaongea ongea bla bla gani hapa? Bwana yako yuko wapi?
Hayupo.
Ameenda wapi?
Ametoka.
Njoo. Wewe. Funga domo lako hilo. Hey. Hapa hatuna muda wa kupoteza. Sawa sawa. Hebu niambie bwanako ana rasilimali ngapi hapa town?
Wewe. Mwaga ubongo sisi hapa.
Sikia, wewe nipe mimi nimmalize huyu.
Huyu niachie mamangu. Huyu acha niruke naye hapa Sakatobe.
Huyu demu ananiita mimi malaya.
Stupid. Zipo, chap. Come on. Let's go. Come on. Let's go. Come on, come on, come on, come on.
Tembea vizuri wewe.
Let's go.
We dada, una hata huruma na mwanamke mwenzio.
Unasemaje? Mbona mimi na huruma sana ndugu yangu. Sana.
Noela mke wangu. Noela. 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 Noela mke wangu Noela. Noela.
Nachokifanya kwa Sonia hata
God damn it. Sonia. Takutafuta popote pale ulipo. Sikutoka Rachuga kuja kushangaa bahari hapa Dar es Salaam mimi.
Kuna kitu kimoja ambacho nimekifikiria kwa haraka haraka. Kwanza kabisa tumeweza kuzipata zile faili, zile hatimiliki. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi sasa ni kuzitafutia sehemu na kuzihifadhi, naamini kwamba ndio zawadi yangu.
Kabisa.
Wanasema kwamba kuku akienda kwa mganga arudi, lakini mimi nimeweza kumrudisha kuku. Na kuna swala lingine ambalo nalifikiria, nimeona kwamba hii sehemu inabidi nisepe katika hiyo hoteli, sababu huyu jamaa tulimfanyia si kwamba naye ni mnyonge, anaweza kufanya katika mazingira kama yoyote ile kama anaweza. Sasa nikaona si mbaya, nikatafuta sehemu nyingine nikatuliza. Hivi ni sehemu gani ambayo tunaweza nikapata ikawa na utulivu na amani na vitu kama hivyo?
Wewe bwana, si uko na mimi?
Yeah.
Basi shaka ondoa. Hela yako tu. Na najua sasa hivi yani uko bien.
Umeona? Oi.
Wote zetu mimi nitakutafutia sehemu.
Usijali, usijali.
Demu mwenyewe huyu hapo. Kuna sababu uchukue bastola?
Itakuwa vizuri zaidi kwa sababu demo ni mbaya sana.
Poa. Oya. Jaribu. Kama nzingua vile turn around. Twende hivi. Wewe. Hapo unajifanya kwamba hutaki kuongea kitu. Mbona kama hataki kutuambia vipi? Hivi unajua hajapigwa bado huyu. Huyu hajapigwa huyu. Sikiliza Sonia. Nafikiri unajua kila kitu. Na sielewi kwamba ni vipi ilikuwa kwamba ukaja eti be careful. What the fuck ni be careful? Ulikuwa unamaanisha kitu gani? Eh? Utakisema kama kuzingua bana wewe. Sema.
Sijui kitu.
Sema kitu ambacho unajua chochote kuhusiana kabisa na mambo. Ulikuwa unanifuatilia mimi? Nataka kusema. Nakwambia ongea. Ongea na kama nitachomoa hizi nywele mimi.
Sijatumwa na mtu.
Hujatuma na mtu eh?
Letea mapenzi.
So mimi bwana, bad boy, bad boy.
Who's the bad boy? Yeah? Oh. Umesikia hiyo? Kuna bad boy. Niambie. Nani bad boy? Sema!
Bad boy yule mzungu.
Wewe usemi.
Mzungu. Ile issue ya mzungu yule.
Shamzungu ipio.
Yule mwanamke wa kizungu yule uliomuua Arusha.
Oh. Mzungu limfanyizia Chuga? Bad boy. Sasa umekuja kujiingiza vipi katika matatizo? Eh? Na umelipwa shilingi ngapi? Sinaongea na wewe, umelipwa shilingi ngapi? Wewe tuzingua.
Sasa tunampataje huyo bad boy?
Namtaka bad boy hapa. Hebu eleza nakwambia anapatikana vipi bad boy? Tafumue kichwa.
Sijui.
Hujui? Hujui jinsi anavyopatikana bad boy, si ndio? Bad boy apigiwe simu. Mpe simu ampige bad boy. Pigiwe simu. Pigiwe simu na kwambia usisikii. Okay. Ole wako ongea tofauti. Fumua ubongo.
Oya, oya babu. Babu, babu ibuka mita ya Masaki basi hapa kuna dili nimelibukia. Fanya faster, au sio?
Like muda gani? Poa.
Mzingua. Tumeke bwana. Msubiri na mjinga mwingine aje.
Habari yako?
Oh, bad boy. Yeah.
Nimefika kwenye himaya yako. Kwa nini umuue wife wangu?
Yeah, ilibidi nimuue ndio kwa sababu katika masuala ya utafutaji.
Well, anyway, naomba tubwage hapa mtu mbili afu tuangalie ni bili moja.
Yeah, change my baby. So
When I sleep at night, I see you, my baby. When I sleep at night, I see you, my baby. When I walking around, I think you, my baby. When I walking around, I think you, my baby. You are the only one forever. So let's stay together. We'll follow you wherever in my life, all my savior. So tell me if you love me. So tell me if you need me. Tell me to understand you. I don't know what can I do. I love in you. When I sleep at night, I see you, my baby. When I sleep at night, I see you, my baby. When I walking around, I think you, my baby. When I walking around, I think you, my baby.
Okay bro, unajua nimekaa muda mrefu sijawatambulisha. Huyu anaitwa Munira.
Ah, Feti.
Yeah.
Sasa. Huyu ni brother yangu. Ni ndugu yangu zaidi ya ndugu, anaitwa Mr. Dennis.
Okay.
Nashukuru kumfahamu.
Karibuni.
Okay, karibu na wewe kwetu.
Aya, mi Shem nasoma mjini Ureka kule chuo fulani hivi cha tourism.
Mm.
Na naishi pia Njiro. Sawa, wewe kwa hapa hivi Arusha umefikia wapi?
Mi mwenyeji Tanzania, mi ni Mtanzania. Tanzania na makazi, Arusha na makazi. Pia nje ya Tanzania pia na makazi sehemu tofauti tofauti kutokana na kazi zangu. Ila Arusha nimejenga Njiro, ila sifikii nyumbani, nafikia hotelini mara nyingi.
Ha, sawa ufikie nyumbani au Alshababu?
Hapana, sio hivyo. Watu wengi huwa wanafikiri tofauti tofauti, lakini unaweza ukawa katika mazingira kama hayo kwa
Sasa Shem, kama una nyumba mbona saa ufikii kwako unafikia kwenye gesti au ni Alshababu?
no, hizo ni hisia tu,
Shenzi wangu wewe,
Mm.
lakini kuna sababu nyingi. Kuna watu wengi tu wana nyumba zao, lakini hawalali kwenye nyumba zao.
Okay.
Sababu zipo nyingi za kibiashara, kifamilia.
Sasa
Chekeni, msiangalie kamera tu.
Wewe ni shababu Feti, wewe ni shababu.
sasa ngoja ili mimi nani? Sasa Shem, kama una nyumba vipi sasa unafikia hotelini au Alshababu?
Ndugu wangu wewe una vituko.
Hivi kwa sasa hivi umefikia hoteli gani?
Niulize.
Sasa kama una nyumba iweje ufikie guest tena au Alshababu?
Ndugu yangu na vituko wewe.
Mm. Kwa sasa hivi sasa uko hoteli gani?
Ah, baby si nilikwambia sitafika hoteli.
Mister, hayo ni mawazo tu, ila kuna sababu nyingi zinaweza zikafanya usiwe unafikia nyumbani.
Mm. Ndio.
Sababu za kikazi, kibiashara na hata mambo mengine.